Karibuni sana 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 tena katika Zoom na Zu, na basi safari hii tunaingia sehemu ya pili ya Chimbuko la Bongo Flava. Na safari hii basi nimeamua kuzungumza na wasanii ambao ndo haswa wakati Bongo Flava inaanza ndio wao wamewakilisha vyema mpaka leo. Kuna majina labda ambayo mliyasikia miaka mingi hamjawaona, lakini sasa hivi leo mtawaona. Ninaye, nikikutaja jina naomba angalau upige hivi au lolote ili wakujue. Zavara. Zavara yuko Canada, yeye alikuwa kwenye kundi la Kwanza Unit. Vile vile tunaye Sugu. Sugu sasa hivi ni mbunge, lakini ndio kama mnavyojua alikuwa Mr. Too, Too Proud, majina yote alikuwa yake. Tunaye vile vile Fanani. Fanani alikuwa kwenye kundi la
Wananiita Sugu we.
Fanani alikuwa kwenye kundi la Hard Blasterz.
Majina 100.
Majina mia eh?
Yeah, yo.
Fanani unasikia hapo eh? Tupe shout out watu waku
Nakupata dadangu, tuko pamoja. Yes, Fanani out here, HBC for life. Love you all.
Fanani siku hizi anakula miwani
Fanani, hebu ongeza sauti kidogo na kusikia, lakini kwa mbali kidogo.
Fanani ananong'ona Fanani.
anong'ona.
Ya, Fanani ananong'ona.
Yo, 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 it's Fanani out here. One love, boys. Yeah, out here, niggas. Asante sana, tuko pamoja mwamba.
Safi sana. Na vile vile tuna Stiggo kutoka kundi la Diplowmatz. Nadhani hayo makundi kwa enzi hizo kila mmoja alikuwa anayajua. Kwa hiyo tukianza, mko na Zoom na Zu, mimi ni Zuhra nikiwa hapa Uingereza. Stiggo yuko New York. Stiggo, umetupa hai? Aha, ehe, sasa wote mmewajua. Tuanze moja kwa moja. Nadhani mliona chimbuko la Bongo Flava tuloanza mwanzo, nilianza na watangazaji na ma DJ Bonny Love, Taji Liundi, Seba na Mike. Sasa hivi tunaendelea na nyie. Labda kwa kuanza tu, kwa sababu tulivyozungumza tulisema hip hop au Bongo Flava baadaye ikaja kuitwa, ilianza kwa kurap kwa Kiingereza. Sijui nyie, labda nianze na Sugu. Ulianza kurap kwa Kiingereza na wewe?
Yeah, of course, kila mtu yani aliyeanza kwa wakati ule entry point ilikuwa ni kuanza na nyimbo za Kiingereza, hususan nyimbo za wasanii maarufu wa wakati ule. As far as I know, nilipitia hiyo experience na naamini watu wengi nao wajua mimi walioanza walianza kwa style hiyo.
Kwa hiyo nyie nyote mlianza, mlikuwa mna rap kwa Kiingereza. Wasanii gani Zavara ambao mlikuwa mkipenda kuwaiga zaidi?
Navyokumbuka mimi watu wengi mwanzoni ambao walianza kuhamasika na mambo ya michano kulikuwa na tape zinatembea mjini za kina Sugar Hill Gangs na nini, lakini mi binafsi kama mimi nilikuwa navutiwa sana na Rakim na baadaye akafuatia Kool Moe Dee. Kwa hiyo ilikuwa tunasikiliza alafu unaandika, baadaye unafanya mautundu na ingiza utaalamu wako baadaye.
Kwa hiyo mlikuwa mnasikiliza kupitia wapi?
Lakini
Redio?
hapana, ilikuwa redio haina mambo hayo. Hiyo ilikuwa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, yani kanda inaanzia labda chuo kikuu inafika hadi Temeke, inapitia mashule, inapitia labda kwenye mapati, mapikniki, yani watu wanajuana mdogo mdogo, tukienda kwenye disco unaisikia, ndio mzunguko ulianza hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kanda moja inanyonywa hatua kwa hatua.
Sio mchezo. Na hatari sana.
Hatari sana.
Sasa Stiggo, wewe unakumbuka vipi mlivyoanza?
Mi nakumbuka sisi tulianza kipindi kile, sisi tulikuwa tunaangalia sana akina Dr. Dre, unaona, akina Snoop. Kwa hiyo kwa sababu enzi zile watu wengi waliokuwa wametoka walikuwa wanaangalia sana Mo East, unajua. Mo ilikuwa Mo ile hard fulani, unajua.
Ndio New York, yeah.
Sasa yeah. Sasa tulivyokuja tuliona da, okay, kila mtu yuko upande ule. Sasa ngoja sisi tuangalie upande mwingine, umeona, ili itakuwaje? Ndio maana sisi kidogo tulikuja tofauti kidogo na ndugu zangu hapa wengine, umeona.
Hao walivizia G-Funk era hao.
Nawakumbuka vizuri sana.
Yeah, sisi ni P-Funk era, yeah.
Fanani, wewe unakumbuka vipi? Maanake na Fanani walikuwa ma hardcore fulani, Hard Blasterz, si ndio? Fanani sijui nani yake imesha stuck. Fanani unatupata? Amepotea. Sugu, turudi kwako.
Umepotea.
Nilivyozungumza na akina Bonny Love na nini, wanasema mwanzo kabisa watu walikuwa wanaimba kwenye labda sherehe za nyumbani na vitu kama hivyo.
Yes.
Sijui nyie mlianzia hapo au mlianza pale yalipoanza kwenye matamasha?
No, wengi walianzia kwenye matukio. Unaweza ukaenda hata kwenye party, kuna ubatizo pale, ukiona mazingira yamekaa, kuna mic, unavizia pale, unafanya makeke, unashika. Kwa mfano mimi nakumbuka siku katika siku ambazo nilijua kwamba naweza kuchana na nikashangiliwa, nilikuwa mitaa ya Kiwalani kule, kuna chuo fulani cha walemavu, kulikuwa na graduation kwenye chuo cha walemavu. Kwa hiyo tulienda pale katika ile graduation yao, walikuwa wanapiga disco usiku. Kulikuwa na washikaji wametoka Temeke, kwa washikaji zake tena, washikaji zake Ramson walikuwa wametoka Temeke, wana vyombo vya muziki, ndio walikuwa wamekuja kupiga pale disco. Kwa hiyo mimi nikaomba chance pale, wakanipa mic.
Samurai sio?
Ndio mara ya kwanza napata ile feeling mara ya mwanzo, sio ya kwanza, mara za mwanzo napata feeling ya kushangiliwa na crowd ambao hawanijui, hawajawahi kuniona. Ilikuwa mzuka sana.
Na hapo ulirap kwa Kiingereza?
Ilikuwa ni kuchanganya changanya sasa. Hapo tayari tushaanza kumix sasa. Kwa sababu Kiingereza hakikuchukua muda mrefu sana. Nani ngoma ilivyo, nani muziki ulivyopanuka na ukaanza kupokelewa, automatically ile hitaji la watu kutaka connect na wasikilizaji likawa limejitokeza, na ndio pale watu tukaanza, kwanza watu wakaanza kama unaona kama alivyokuwa anafanya Saleh, sio amesema usimtaje, kama alivyokuwa anafanya Saleh, yani unachukua melody, beat ya Vanilla Ice, melody ya Vanilla Ice, unaivisha maneno ya Kiswahili, inakuwa ina sound vile vile, ila umeweka maneno yako ya Kiswahili.
Wakamove Kiswahili.
Hiyo nayo ilipita hiyo enzi. Kutoka Kiingereza ikaja hiyo enzi ya sijui wanahitaji hiyo kucover nyimbo za Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili. Ikaja ile enzi nayo haikudumu sana, ndio tukaanza kuandika sasa.
Rabati.
Kwa hiyo Fanani
Original, tukaanza kuandika original lyrics.
Yo.
original nani? Fanani, unakumbuka mlianza lini kuanza kurap kwa Kiswahili? Kwa nini mliamua sasa ngoja tu rap kwa Kiswahili?
Siko mbali sana na alivyosema Sugu kwamba baada ya mapokeo hayo yalivyokuwepo kwamba watu walifanya kwa Kiingereza, baadaye tukaanza kubadilisha, tunaweka melody ya Kiingereza ya nyimbo ile ya Kiingereza na beat ya Kiingereza, demand ikawa kubwa kwa watu kutaka kusikiliza, na lugha yetu ikawa bado inakuwa, watu wanataka kusikiliza kwa Kiswahili zaidi. Nafikiri kundi la kwanza ambao lilifanya mapinduzi haya kwa kurekodi nyimbo ya Kiswahili kutumia maneno ya Kiswahili na biti za Kiswahili bila kuingiza melody ya nje lilikuwa ni kundi la WWA, Weusi Wagumu Asilia.
WWA
Hiyo ilikuwa ni yes, WWA.
Yeah, hiyo ni kweli hiyo.
Yes,
Hata mimi nakumbuka
kabisa.
hao ndio walikuwa wa kwanza kufanya mapinduzi.
nilisha kusikiza tape yao
Yeah, hao ndio walikuwa wa kwanza
Wale masela walitutia moyo sana kwa sababu walisababisha tuone ala, kumbe inawezekana.
sana.
kwa Kiswahili ya.
Inawezekana, for sure, for sure.
Na walikujaga na albamu nzima wale, si ndio?
Na baada ya pale sasa ilikuwa ni full album walitengeneza Don Bosco.
Yeah,
Baada ya pale yakafanyika mashindano fulani Morocco Hoteli pale kwa Umoja wa Wanawake. Nafikiri Sugu ndo kwa mara ya kwanza akiwa kama mshikaji wetu alikuja, tukamwombea nafasi kwa Boni Love pale, sawa. Mashindano yale yalitoa washindi watatu ambao tulipata nafasi ya kwenda kurekodi Don Bosco. Kwanza Unit, T-Shirt Blasters na Dying Mob. Kwa hiyo huo nikawa ni group la pili la watu kurekodi nyimbo kwa Kiswahili. Baada ya pale mwendelezo ukawa unazidi kwenda na Kiswahili kikawa kinapendwa zaidi kuliko kilivyokuwa kinapendwa Kiingereza mpaka hapa ambapo tumefikia.
eleza ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo unaposema lilikuwa kundi la pili, kundi la kwanza una maana kwamba Saleh Jabir, si ndio? Alafu nyinyi ndio mkaja mkirekodi.
Saleh Jabir hatujamweka kwenye kundi la kurekodi Kiswahili.
Kundi la kwanza WWA
La kwanza tumeweka WWA kwa sababu wao walirekodi bila kutumia melody ya nje. Sawa, Saleh Jabir yeye alikuwa anatumia melody ya nje.
original lyrics.
Original lyrics, kwa hiyo aha, WWA, alafu ndio nyinyi Unit, Young Mob na
Yaani original, yes, and beat. Tukaja na sisi sio Hard Blasters peke yetu, Dying Mob, Kwanza Unit na Hard Blasters. Baada ya hapo sasa nyimbo za Kiswahili zikaanza kupromoka. Kwa sababu baada ya mashindano ya rap ya mwaka 94 ambayo Kwanza Unit ndo walikuwa mabingwa, sisi Blasters tukawa washindi wa pili.
Fanani anatuangusha Fanani. Aha.
Ushindi wa tatu ulikuwa ni Dying Mob ambao mashindano pale. Kwa hiyo kifupi ni wa Dying Mob sababu wao wanajibu hello.
Hapo Fanani ulikatika kidogo. Mashindano gani ambayo mlifanya Hebu rudia tena hapo.
Mashindano ya Kim and the Boys.
Kim and the Boys.
Kim and the Boys.
Yeah.
Yes, ya mwaka 94. Ambapo yalifanya kwanza unit ya bingwa, washindi wa pili tulikuwa City Blasters, washindi wa tatu walikuwa Dying Mob ambayo ilikuwa inabebwa na Sugu, kwa sababu nyimbo za Sugu ndio zilikuwa zinatumika kwenye mashindano. Baada ya hapo likapatikana chimbo jingine Temeke Soundcrafters Studio, watu ndio wakaanza kumiminika kwenda kurekodi, kwa sababu katika tuliokuwa hapa nafikiri wote tushakwenda rekodi Soundcrafters. Wameanza kwanza unit, wakapata Diplomats.
Lakini nikumbushe kidogo hapo kwenye Soundcrafters hapo.
Haya, sema Stiggo, sema Stiggo.
Hapo kwenye Soundcrafters, group la kwanza kabisa kurekodi Soundcrafters ilikuwa ni Diplomats.
Yes.
Kwa sababu sisi tulienda kwa Jason, alikuwa hajawahi kurekodi hip hop yoyote yani, umeona?
Yes. Na mtu yeyote.
Sasa yeah, alikuwa hajawahi kurekodi group lolote, umeona?
Ni kweli, kweli.
So sisi tulipoenda pale for the first time akaanza hata kutengeneza beats tulikuwa tunatengeneza naye, umeona? Tena alikuwa anasaidia alikuwa ni Ras Pompidou, sijui nafikiri sijui Ras Pompidou, sikumbuki jina.
Sawa sawa.
Kwa kulikuwa kuna jamaa
Pompidou.
Pompidou, yes.
yeah, alikuwa anaimba imba sana reggae back then, umeona?
Ndio.
Yeye ndio alikuwa anatusaidia kutengeneza zile beats tulizokuwa tunatengeneza pamoja, umeona? Na ndio maana hata kwenye interview ya kwanza tulivyoenda Radio 1 tulienda na Jason pamoja. Sisi ndio ilikuwa group ya kwanza ambaye alikuwa hajawahi kufanya yani hip hop yoyote, yani toka afungue studio yake, umeona? Then kuanzia pale ndio watu wakaanza kurekodi hizo nani kutoka hapo nani Soundcrafters sasa.
Kwa hiyo hapo tunaposema mlikuwa
Kweli.
mnashiriki kwenye mashindano Kim and the Boys na vitu kama hivyo, mlikuwa bado sio recording artist, hamjarekodi bado track yoyote mpaka hapo, sio? Mnapiga show
Hilo swali ni la upande gani?
Zavara hiyo ya mwaka 94 ambayo alikuwa akisema Fanani.
Hapana, unajua kuna tofauti kati ya kurekodi na kuanza. Sasa kwa mfano sisi nyimbo ya kwanza kurekodi, nyimbo ya kwanza tuliorekodi japo haijapigwa redioni ilikuwa inaitwa Just Another Groove.
No, wao washarekodi.
Ndio nyimbo nadhani ya mwanzo au ya pili kurekodiwa Mawingu, wakati Mawingu anaifungua 93. Na ilipishana kidogo tuna kifo cha marehemu Nigawan. Ila kuhusu kurekodi na nyimbo kutoka kulinganisha na mashindano ya Kim, hivyo pia ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Kim mashindano yake yalianza awali zaidi kabla studio hazijawa maarufu.
Yeah.
Kwa mfano Magomeni ilikuwepo studio ya kina Muhuto wale Jerry, na nayo ilikuwa inafanya zaidi na watu wa bendi, lakini kwa
Ndio.
Yeah, kuna Jerry.
sababu walikuwa wanafahamiana na baadhi ya watu ambao baadaye ndio walikuja kuwa MC kama mimi na wengine, ukawa kuna rekodiwa vitu. Sasa kutoka ni kitu kingine, kwenda kuvipeleka labda redioni ama kwenye vyombo vingine vya habari, hiyo ilikuwa ni hatua tofauti.
Yeah. Na hata mimi ninavyofikiri kipindi kile yani hizi studio nyingi zilikuwa zinarekodi bendi kwa kipindi kile. Kwa hiyo kwa hip hop ilikuwa ni kitu kipya kwao, umeona? Kwa sababu kila ukienda yani kwa hizi studio wao ni mambo ya bendi, yani hata ile kutengeneza beats mnashirikiana nao,
Ndio
Kwa hiyo
umeona?
inabidi
track ya kwanza, hebu twende basi tena.
Tigo Zu.
Kwa hiyo track ya kwanza, sema Sugu.
Naitaka kusema hiyo story ya kina Stiggo Diplomats kwenda studio na kukuta producer hajui afanye nini, wao ikabidi wasimamie show kuproduce beats. Ndivyo hivyo hivyo ilivyotokea hata kwenye albamu yangu ya kwanza mimi. Fanani anakumbuka kwamba unajua albamu ya kwanza tuliproduce sisi wenyewe. Producers walikuwa ni mimi, Fanani pamoja na Big Willy, yani nani Wile
Ndio.
wa Hard Blasterz.
Ndio.
Ndio tuliproduce albamu yangu ya kwanza. Nafikiri Fanani atakuwa anakumbuka, na ilikuwa very fun yani, kwa sababu ilikuwa tunagawana. Kazi yangu mimi kubwa ilikuwa ni kutafuta melody, vinanda, nini, vionjo vile. Kazi ya Fanani ilikuwa kupiga biti. Kazi ya Wile ilikuwa ni kutafuta bassline. Tunampigia kwa mdomo nani Marlon, alafu Marlon ndo anaitafuta kwenye keyboard, kitu kinanyanyuka.
Na yote hiyo imefanya
zikumbuka hizo.
Na ndio hivyo ilivyokuwa sisi tulivyokuwa Soundcrafters.
kiutundutundu tu wenyewe, sio?
Ni hivyo hivyo Mawingu ambao ndio walikuwa mwanzo kukubali kwa upana zaidi kabla ya sehemu zingine, kwa sababu Boni alikuwa tayari ana mamlaka fulani kwenye fani, kwa sababu alikuwa anasikiliza sana, tofauti na maproducer wengine, na yeye anapiga ana ile background ya mabreka, kwa sababu tukizungumza hip hop hatuwezi kuacha mabreka. Sasa Boni mwenyewe kuwa ni mchezaji, japo hakushiriki mashindano, lakini alikuwa anacheza robot na anakumbuka mashindano yote ya mabreka Boni anahusika. Kwa hiyo alikuwa yeye kumwambia bwana besi inaenda hivi, japo mtabishana kidogo, sababu bwana hiyo mbona iko off key, au anaweza akanuna nini, lakini nimependa
Zavara. Okay, endelea kidogo Zavara.
Sugu alivyoelezea hapo majukumu yalivyopangwa, ndio sisi tunaweza kwenda tukaona hizi hizi anagonga nani drum ile kwa mdomo, bass labda tunaweza tukajadili kati ya Y Thing au mtu mwingine, basi mnakaa pale mpaka imekaa sawa, wanaigonga.
Yeah.
Alafu kimashine kidogo cha track 4 kile ndio mautani wetu.
Okay. Unajua ulivyosema hivyo umenikumbusha kweli Boni, kwa sababu sisi kabla hata tujaenda Soundcrafters tulienda Clouds.
Ndio.
Sasa kipindi kile sisi tulivyoenda kule, umeona kipindi kile ndio Boni, kina Sindila, nani wanarekodi kodi zile nyimbo zao. Tulikuwa tunakutanaga nao Down Mob wakati wanarekodi hiyo albamu yao, umeona.
Ndio.
Nafikiri hata nyie nani kina Zavara tulikuwa tunakutana pale.
Sana
Umeona? So umenikumbusha kwa kusema hivyo kwa sababu hata kule ndio Boni yeye alikuwa anajua kuliko, naweza nikasema kuliko ma producer wengi kwa pale, kwa kipindi kile.
kabisa.
Ya, kwa sababu yeye alikuwa kidogo tayari anasimamia mashindano mbalimbali na nini, umeona? Kwa hiyo alikuwa tayari yuko, yeah, alikuwa yuko kwenye fani na alikuwa anaupenda ule muziki.
Na ana mwamko. Kweli.
Umeona?
Boni alikuwa ni kama daraja kutoka mtaa mimi ndo ninavyo heshima nayompa, japo Boni apewi heshima anayostahili sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu Boni, utani ambao ameusema Sugu ni muhimu sana, ambao pengine kwenye hip hop hauzungumzwi sasa hivi. Unajua zamani ukiwa unatoka Temeke au umetoka Buguruni sijui au Mbagala au wapi, sio rahisi kwenda ukasimama hadharani kifua mbele kwenye maeneo ya kishua ukataja mimi natoka Yombo, kwa sababu yani wewe mwenyewe unajianika katika mazingira magumu.
Yeah, kweli.
Sasa Boni alichofanya, kwa sababu tulikuwa tunafahamiana muda mrefu, alifanya kosa, lakini kosa lilikuwa zuri, kuruhusu mimi kunipa mic ghorofa ya 7, na ile vurugu ndio ilisababisha mtaa ule uingie.
Nakumbuka ile. Nilikuwepo nadhani ile.
Yeah.
Sasa ile ndio ilifungua nani, kwa sababu walikuwa wanaenda wale watu wa kishua wanapiga zao nini. Zamani kuna watu ambao haizungumzi, sio ukiachia kurekodi, kuna ma picnic, kuna ma graduation, kuna ma maona bwana
Yes. Yeah.
LOI unahitaji
Zavara siku ile ulikuwa umepiga kapelo moja nyeusi hivi noma sana siku ile, nikakutamani sana, nikaona Mnyamwezi huyo, Mnyamwezi anatoka Temeke huyo rafiki yangu.
Mouse party.
Hapo unajua katika watu wa kumbukumbu, wewe Sugu la kumbukumbu kweli, yani hayo mambo naongea ni.
sana sana huyu kama tembo kumbukumbu yake.
Nakumbuka studio New York tulishaongelea hayo mambo.
Maliza Zavara, tumekuingilia mwanangu.
Yeah.
Ni kwa sasa ni kutokana na ile mtaa kupewa fursa, alafu maana hata hiyo uko ghorofa 7 Sugu anashuhudia, ilikuwa kwa kitaani ilikuwa wanahesabika wachache, labda Kariakoo, Kariakoo, Ilala nini, mambo njema, lakini huko mbali sana tunaingia chuga chuga na
Mm. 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 Sasa Zavara, kwa watu ambao hawajui, elezea kidogo ghorofa ya saba ilikuwa nini? Wapi?
sawa.
Najua kulikuwa na Avalon, kulikuwa na ghorofa ya saba na Lang'ata, si ndio? Ni maeneo ambayo ya show, sio?
Naam. Kulikuwa na maeneo mengi ambayo alikuwa anakutanisha vijana kimziki, lakini sehemu ambayo ndio inaonekana ilikuwa matawi ya juu sana ilikuwa New Africa kwa kipindi hicho, ghorofa 7 ndio kila mtu anaenda.
Mm. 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 Mm.
Walipiga pia Twiga, kabla hapo kulikuwa na Motel Ajib, lakini ilikuwa ile kutoa mic ili watu wachane, ghorofa 7 ilikuwa ndo ya pili kutoka Motel Ajib. Motel Ajib niligusa mara mbili tatu, lakini baadaye walivyohamia ghorofa 7 ndo ikaanza ikawa kila Ijumaa, kila Ijumaa. Na alikuwa anatoa mara anachana marehemu Mungu amlaze pema Adili Migawan, na walikuwa kabla hajapewa Adili K, kwa sababu alikuwa na ukaribu na Boni K Singo ambaye ni KBC, alikuwa mtu wake wa karibu. Kwa hiyo Boni alikuwa anamuuliza, bwana huyo dogo vipi, anaweza? Anaweza? Boni anamwambia mkali huyo kishenzi. K anamwambia mkali kishenzi, mpe. Kwa hiyo ili Boni akupe wewe lazima mtu mmoja amwambie.
Sasa mimi ilikuwa ngumu kwa sababu K hatukuwa tunajuana kihivyo, alafu mimi natokea mitaa. Ilikuwa kama zali tu, nimemgumia sikio kabla ya disco. Nikamwambia bwana wewe Boni si unaelewa, kwa sababu Boni tumesoma shule moja, alinitangulia madarasa kama mawili Ngweza vituko. Kwa hiyo nilivyomtokea kabla hajaanza kupiga nikamwambia bwana wewe unatoa fursa hizi lakini unatoa kishuani tu nini. Sasa vipi sisi watu wa kitaani hivi? Akawa kama akanielewa hivi. Nilivyofika muda wa kutoa mimi nikamtolea macho. Bwana vipi? Akaniachia. Ndio hapo ikawa rungu kwenye nani jumba la kioo.
Imetoka. Sawa sawa.
Jumba la vioo.
Zavara, nitarudi kwako kutoka Kwanza Unit, kwa sababu katika mazungumzo Kwanza Unit haikuanza kama ilivyo, ilikuwa ni mmeundwa katika vikundi vikundi, si ndio?
Jumba la vioo.
Utatuelezea kidogo. Niende kwa Fanani, Fanani wa Hard Blasterz.
Sawa.
Fanani, vile vile nyie mwanzo hamkuanza watatu, si ndio? Tupe kidogo, mlianza
Yes. Sisi mwishoni wa mwaka 1989 tulikuwa watano. Walikuwepo mwenzetu mmoja anaitwa KC1 au Ngida Letala, alikuwepo mwingine anaitwa Tiger F Sengi Kolasa, nilikuwepo mimi, alikuwepo na Big Wile, tulikuwa watu wanne. Baada ya miaka kama miwili akaongezeka Tough Jam Gabriel Kirunga ambaye aliingia kwenye yale mashindano yaliyofanyika Morocco ambayo alitupa nafasi ya miaka miwili mbele, wakati tunaenda mwaka 94 huyu Gabriel Kirunga akapata safari ya kwenda ughaibuni Marekani ambako yuko mpaka sasa. Kwa hiyo ikabidi lile pengo atafutwe mtu wa kuliziba. Alafu pia likatokea matatizo ya kifamilia, Ngida pamoja na huyu Frank KC1 na Tiger F, familia zao zilikuwa zina udini sana, ulokole ulikuwepo, kwa hiyo wakawa wanakatazwa kushiriki kwenye muziki sababu muziki wetu ulikuwa unaonekana wa kiuni.
Fanani?
Unanisikia vizuri dada?
Tusikie tunakusikia tu sura, lakini tuendelee hivyo hivyo.
Baada ya hapo akaja Kila B ambaye alikuwa kwenye kundi la Hardcore Criminal, alituletea mtu wa kuita Nigga J au Joseph Waule, akaja kujiunga na kundi letu na ndo tukawa memba watatu sasa, ambao tumekwenda mpaka ilipofika 2000 tulipotoa album ya Funga Kazi mwaka 2000. Kwa hiyo 95 pia wakati tumefanya album Soundcrafters, tulifanya album tukiwa na hao wengine wote.
Kwa hiyo albamu yenu ya kwanza mlirekodi kwa Soundcrafters, si?
2000 ndo tumefanya tukiwa na hao watatu, tukiwa na mimi. Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mambo ya Mjini, tulifanya Mawingu. Albamu ya pili inaitwa Blast Now, tulifanya Soundcrafters ambayo hatukupeleka sokoni, yani hakusika, ni nyimbo chache tu zilizofika. Ya tatu ndio hiyo ambayo ilikuja kutoka ya Funga Kazi mwaka 2000 ambao tuko na Mheshimiwa Professor J. Yes.
Sugu, tuzungumzie kidogo mashindano mlikuwa mkifanya, kwa sababu ukiangalia jinsi walivyokuwa najadili kina Boni na kina Taji na nani, Taji alikumbushia kulikuwa na shindano moja ambapo Sugu alishiriki, nadhani ni Avalon, lakini hukushinda na ulihamaki sana. Unaikumbuka hiyo? Tatizo lilikuwa nini?
No, ilikuwa nani? Ilikuwa ni Empress nafikiri ile ilikuwa.
Empress.
Na ilikuwa ni hiyo Europe Bonanza.
Oh, Avalon. Yeah, nadhani ndio. Oh.
4.
Na ilikuwa ni mashindano ya Europe Bonanza, tulikuwa na wana. Ilikuwa ni katika ule ile ubishi tu, unajua ile ukiangalia unaona kama umemove crowd, umefanya nini. Alafu kulikuwa na politics nyingi sana katika yale mashindano. Zavara atakumbuka, sio mwanangu. Kulikuwa na siasa nyingi kwenye yale mashindano katika kuhakikisha nani anashinda, na kila mtu anaamini kwamba bana tuko vizuri.
Tuliitana pembeni tukaongea nini?
Na mimi ndo nilishiriki, nakumbuka ndo yeye amemention, amesema nani Tigo, nilishiriki kwa kushirikiana na Young Mob kwa sababu yale mashindano yalikuwa sharti mojawapo ni lazima muwe kikundi, lakini sasa mimi nilikuwa tayari ni solo artist. Kwa hiyo nilichofanya nimeenda kwa Kim siku hiyo ni kama kumuhimiza kwamba bana mimi naweza kufanya peke yangu. Akaniambia haiwezekani bwana, eh? Okay, kuna washikaji hapa wamekuja maba mdogo, unganika nao. Kwa hiyo wale washikaji walikuwa washawahi kuniona somewhere, I don't know, yani wameshawahi kunisikia haya mambo ya kukutana kutana kwenye mastudio na mihangaiko ya wakati ule. Tukatoka nje ya geti pale kwa Kim, tukaanza kukubaliana, ndo akasema bwana basi tupande pamoja. Mimi nikawaambia sasa, kwa kuwa mimi nimeshapanga nyimbo zangu kuanzia nani mguu wa kwanza mpaka wa mwisho, tutafanyaje? Mimi wakanikubalia wale washikaji kwamba bana poa, tugawane verse, tukagawana, nikawagaia verse zangu pale, tukapanda nazo. Kwa hiyo kukaa kuna amsha amsha pale ambayo ilitufanya tuamini kabisa kwamba mimi na wale washikaji ilikuwa Too Proud na Dayang Mob, Too Proud and Dayang Mob, tukaamini kabisa kwamba bana umtiti huu lazima tushinde. Kwa hiyo ilikuwa ni siasa tu za mashindano.
Kwa hiyo nani alishinda?
Kwa hiyo
Group gani lilishinda? Ndio likakutia ghadhabu.
walishinda
Na alafu zawadi ilikuwa nini kwanza pia zawadi kwa mshindi?
Bwana zawadi sikumbuki, lakini mimi nakumbuka sisi tulikuwa washindi watatu. Nafikiri wa kwanza walikuwa Kwanza Unit, wa pili walikuwa Hard Blasterz, Too Proud na Dayang Mob wakawa washindi watatu. Tukapewa sisi tulipewa radio cassette ile. Sasa ku demonstrate kwamba bwana kitu mimi napinga, niliipiga chini na ile radio pale.
Oya Sugu
Kwa hiyo ya ni historia.
kwanza ni
Ilikuwa nini tuzo ilikuwa
Fanani anataka kusema kitu nadhani. Ngoja Fanani anahangaika kusema kitu. Fanani sema. Network yako inasumbua.
Da.
Iweke sawa. Zavara ulikuwa unasemaje? Unaona Sugu mpaka amevunja zawadi kwa ghadhabu.
hiyo ilikuwa tuzo ilikuwa ni runinga, walitoa runinga ya Sony nadhani,
Na kama alivyosema cha Black White shindwa ku
Fanani
zile za kichogo zile
Oh.
Mgeni rasmi Litopile. Mgeni rasmi Litopile
Like,
Litopile nini
tu.
Sasa mlikuja Fanani na ni network yako inasumbua. Unatupata sasa hivi?
da.
Hayo mashindano yalikuja kurudiwa?
Itopile Mzuzuri.
Fanani, unakumbuka kama mashindano yalikuja kurudiwa?
Yeah.
Mlikuja kufanya mashindano mengine?
Ya 95 ilifanyika ambao sisi ndo tulikuja kuwa mabingwa, na kama alivyosema Sugu, kulikuwa kuna politics za music ambazo zilitokea, kwa sababu hata sisi pia tulisi tumeonewa, umeelewa? Hata sisi ya Blasters tulisi tumeonewa, na ikawa beef kubwa sana na ndugu zetu wa KU wao, umeelewa? Kwa sababu wao ndio walikuwa mabingwa. Kwa kama wao wamekuwa mabingwa, sisi tumeonewa, definitely tunasema wao ndio walipendelewa, umeelewa? Kwa hiyo ikaleta zungumkuti, tukasema bwana, kama ni vipi basi mwakani kichimbike tena, tukutane tena uwanjani. Wazee wazima hawakuingia, hawakutokea tena mashindano, kwa sababu bwana, sisi tumechukua ubingwa wa kihistoria, hatutorudia tena kuingia kwenye mashindano. Uliofuata sisi tukachukua kirahisi.
Kwanza Unit walikataa kuingia tena.
Yes, raundi ya mara pili hakutaka kuingia 95.
Diplomats wakati huo wenyewe mlikuwa hampo.
Sasa
Maana sijasikia nyinyi.
No, sisi tulikuwepo, lakini sisi tulikuwa hatuko sana kwenye mambo ya mashindano nini. Sisi tulikuwa more kwa sababu sisi unajua anyway kipindi kile sisi tulikuwa more katika mambo ya shule shule sana, unajua alafu ile madingi zetu nini, sisi walikuwa kidogo wanokoa wanoko kuliko ni ndugu zetu hao, umeona? Kwa hiyo yani sisi ilikuwa tunabana bana sana.
Hawa washikaji hawakuwa hudi.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo
Hawakuwa hudi hao washikaji.
Hawakuwa hood, eh?
no, sisi
Walikuwa kina Drake. Hao washikaji walikuwa kina Drake.
Kina Drake.
Kina Kanye West.
njema njema.
Na Maonics, ndio.
Suka la baliza tu bwana. Wote maisha ya kibongo bongo ya pale wote tulikuwa hudi tu. Kwa hiyo maisha tulikuwa tunaishi. We studio unaenda unasimama unasubiri studio siku nzima.
Lakini Stiggo, ngoja,
Umeona? Huo kama sio hudi ni nini? Alafu ukitoka pale nani producer anakuambia tufanye kesho. Umeona?
lakini kwa tafsiri ya hudi ya zamani
Studio zimetesa sana, studio zimetesa sana.
Umeona?
ukiwa sikia
Unakaa studio getini kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3.
Alafu DJ anakuambia hatuwezi kufanya leo.
nasemaje kuhusu
I mean producer.
tafsiri anayoitoa Sugu ya hudi, kwa sababu kama unatoka Upanga, unatoka Upanga haijalishi ukitoka mama Kinondoni juu juu huku sio ada nini nini, mtu anatoka Temeke, hata unavyopokelewa maeneo tofauti tofauti, hata Marlon pale akikuangalia umetoka wapi, anachagua.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Nikwambie kitu Zu.
Yeah, nakupata.
Zu. Unajua yale mashindano ya Empress yale tunayoyasema. Unajua wakati wa kuja mimi nilikuwa nakaa Mbagala.
Aha.
Wakati wa kuja nilikuwa nakuja na basi UDA. Lakini wakati wa kurudi mimi na masela wangu kutoka Mbagala tulikuwa tunarudi kwa miguu. Can you imagine?
Yaani mashindano yanaisha ile usiku wa manane, tunapiga teke mpaka Mbagala kwa Makuka.
Nafikiri
Na kweli ndio maana unasema hood.
Yeah.
Kwa hiyo na Stiggo walikuwa na wana tayari wanachuma nini
Alafu poa tu. Alafu poa tu, yani haina shida.
wakati ule kwa mfano watu wanatoka nani maeneo kidogo yalikuwa nafuu nafuu, kunakuwa na watu wawili watatu kwao kuna pick up kama hawajaiba au lazima kuna mtu mmoja.
Yes.
Kwa hiyo kuna lift zile za watu ambao nyumbani kama usafiri uliburuzwa hivi au vipi,
Yao. Yeah.
ndio nafuu yao.
Umeona?
Ndio maana wao walikuwa wanaweza akaenda mtu poolside mara akaonekana huku, kwa sababu zile lift zipo wanajuana.
Ni kweli. Zipo kweli.
Sasa wengine ndio kama anaosema Sugu, hata Kimara mtu unaweza ukapiga teke.
Yeah.
Ndio ujamaa wenyewe usio mnasaidiana.
Kwa hiyo Dazu sio kama Dazu nachosimamia sio kama tulikuwa tupo kipindi tulikuwa tushakuwepo, kwa sababu hao wanachoongelea 95 wakati tushatoa hata nyimbo zetu zishatoka yani, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni kama tu hatukuwepo katika mashindano, lakini katika harakati zote tulikuwa tuko tayari at that time.
Kwa hiyo Stiggo, kwa sababu umenini, nyie mlianza vipi?
Umeona?
Kwa sababu mimi nakumbuka mlikuwa wanne, kumbukumbu zangu.
Right. Okay. So sisi tulivyoanza, tumeanza tulikuwa shule wote, unajua wote tulikuwa Tambaza pale, umeona? So wote tulikuwa shule moja, umeona? Kwa hiyo tulikuwa tuna rap rap pale shule. Unajua kama walivyosema nani katika ile interview Boni, kuna watu wengine kwa wanatoka kwenye mashule nini, unakumbuka?
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye ukiangalia wale wote memba wote wanne wa mwanzo ni wote walisoma Tambaza, lakini baadaye wakaja watu wengine sasa kama nani huyu Amur Shamte, umeona? Alafu baadaye akaja tena nani Balozi, umeona? Lakini ilikuwa ni baadaye, umeona? Kwa ile mwanzoni ilikuwa ni mkataba wa shule shule. Ni mimi tulivyokuwa tuna rap rap hivyo, kuna siku tulikuwa tunaongea tukasema unajua nini, ngoja tufanye turekodi nyimbo, umeona? Kwa hiyo katika kufuatilia fuatilia, mimi mtu nilikuwa namjua karibu ambaye ni jirani yangu alikuwa Sindila, umeona?
Alikuwa mawili.
So Sindila kipindi kile ya kipindi hicho mimi nakaa town. Kwa hiyo Sindila naye ndo alikuwa kama ndio siku zote connection Bongo. Umeona? Sindila yeye alikuwa yuko karibu ndo na kina Mawingu na kina Boni nani, umeona? Kwa hiyo ndo yeye akatupeleka pale, basi nje njoo nini na nini, ndio tukaenda pale. Umeona? Tukaenda kwenye Mawingu tukalitengeneza tena nyimbo, lakini hazikutoka zile nyimbo. Umeona? Ndio kipindi hicho hicho cha Diamond Mob hicho, umeona? Cha au kina nani, kina Sugu na Diamond Mob sijui. Umeona kina nani, akina Kwanza Unit walivyotoa ile albamu yao ya kwanza Mawingu, alafu na Clouds wenyewe au nyimbo yao ya Mawingu ya nani ya Oya Msela Oya, ni kipindi ndio kipindi pia, yani hata time haikuwa tofauti kubwa sana yani kipindi kile.
Kwa hiyo kati yenu nyinyi nani alitoa track wa kwanza?
Tulitoa wote kati yetu sisi, unamaanisha nini?
Yaani nyie wanne, makundi hayo manne. Mnakumbuka au nyote mlikuwa sambamba?
Oh, nafikiri kwanza walitoa kabla yetu. Alafu wakaja wakatoa nani Dying Mob. Sisi albamu yetu haikutoka kabisa. Umeona? Ndio kutoka pale tukaondoka tukaenda Soundcrafters. Umeona? So tulivyoenda Soundcrafters ndio tukaa kama ndio nani wao wa kwanza.
Na hiyo
Una
Hiyo wanamuziki wa kwanza wa hip hop. Umeona?
Sema Su.
Sema
kwenye hilo eneo Zavara alielezea vizuri, kuna kurekodi na kutoka.
Yeah.
yeah.
Yaani kila mtu alikuwa yuko kwenye mishemishe, kila mtu huyu anarekodi huku, mwingine anarekodi kule.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi mwaka 93, lakini sikuwa na namna ya kuitoa mpaka nyimbo zangu zimeanza kuja kusikika nafikiri 96 baada ya albamu yangu ya kwanza kutoka 95 96.
Kwa hiyo kwa mjadala huu, kwa gumzo hili Sugu, tukisema kutoka ni kwamba ilianza kusikika redioni, si ndio?
Yeah.
Kwa gumzo hili tukisema
Basi kama unaongelea hivyo basi nafikiri ndio hivyo. Kwanza nani wale Mawingu na nani na Dying Mob. Hao ndio wa mwanzo mwanzo kabisa ni ile kutoka kutoa album na kutengeneza videos kabisa kwenye TV.
Na Hard Blaster sio?
Umeona? Na Hard Blasters ya.
Na Hard Blaster sio?
Iba Fanani, sorry nimekusahau bwana. Umeona? Na Hard Blasters.
Fanani jitetee,
Then nafikiri
Usijali.
unasahauliwa alafu unakaa kimya.
umeona bwana eh?
Yeah.
Hata nafikiri katika hiyo wave Nafikiri wave ya pili ndio ilikuwa sisi sasa.
Unajua naweza nisizungumze mimi lakini mwingine akazungumza.
Ngoja Fanani sema kidogo.
Ya, kama alivyokuwa amesema Sugu yuko sawa kwamba mkumbo wa kwanza, kwa sababu kwanza studio za kurekodi Bongo kwa kipindi kile zilikuwa zinajulikana na zinahesabika.
Okay.
Studio ilikuwa ni studio ya Don Bosco na Mawingu tu ambazo zilikuwa na rekodi analog.
Yeah.
Kitu kimoja advantage ya Soundcrafters ni studio ya kwanza digital kufunguliwa, na ndio maana ikatokea kwamba watu wengi wakawa wanakimbilia kule, kwa tunaziacha hizi studio nyingine kwa sababu ile ilikuwa ni digital, tunatoka kwenye analog ambayo ni Mawingu na Don Bosco. Ndio maana nisema wa kwanza walikuwa ni Weusi Wagumu Asilia ambao walirekodi wapi? Don Bosco, na nyimbo zao kutoka na kusikika. Mkumbo wa pili zilikuwa ni album tatu, album ya Kwanza Unit, album ya Kwetu, album ya Dayang Mob pamoja na album ya Mawingu wenyewe, au sio?
Dayamu.
Baada ya pale sasa ndio ikapatikana nafasi. Na kumbuka hivi Sugu, ile nyimbo ambayo tulirekodi wote Soundcrafters, ambayo Willy alikuwa amepiga chorus, nyimbo yako inaitwa nini ile ambayo ulisema hata mkija watano sijui na nini, baadhi ya watu wa KU wakazani kwamba walikuwa wanawasema wao, ilikuwa ni nyimbo yako ya ngapi ile?
Siku hii ni siku yangu, siku.
Yeah, siku, yes,
Nafikiri nyimbo ya pili ile, ilikuwa ya pili ile.
ilikuwa ya pili ile, lakini hiyo ndio ikaenda redioni, si ndio?
Yeah.
Na
Yeah, okay.
Sugu, ile nyimbo utaenda wapi? Mawingu au Soundcrafters ile?
Kwa hiyo
Ile Terry atakumbuka niliwasindikiza Hard Blasterz nani.
Soundcrafters
Nilikuwa nafanya nyimbo, ndio maana nasema ni ya pili kwa sababu nyimbo ya kwanza nilirekodi nani Don Bosco. Sasa hiyo wakati tunaongelea issue za albamu yangu kuproduce na nini, nikakuta yani mimi bado kidogo niwe nani ningeweza kuwa Hard Blaster kwenye kundi, ningeweza kuwa kundi la Tribex
kweli kweli
na kina Easy B kabla ya Kwanza Unit, kina Easy B walikuwa na kundi inaitwa Tribex.
na kila
Haya makundi yote mimi nilikuwa wanaita affiliate, nilikuwa kama affiliate.
Tribex, yes,
Mimi nilikuwa nashinda sana Upanga kule Maweni na kina Teli. Fanani nani atakumbuka. Kwa hiyo siku nimekutana nao akaniambia bwana tunaenda studio.
ni kweli.
Nikamwambia twende. Kufika pale Enrico akauliza mchizi vipi? Akaambia bwana mchizi naye rapa. Ambia ah, nani too proud. Ah, ndo huyo. Ambia akaniwekea biti akasema hebu chana. Ndo akaweka ile biti. Kuweka biti akasema tuirekodi. Ile biti tuliirekodi, ile nyimbo tulirekodi siku ile ile na chorus ikapigwa siku ile ile, washikaji wakanipigia chorus na nani akaniwekea kwenye Chrome siku ile ile, nikaondoka nayo na nikaenda nikampa Mike Mwagama, tulikuwa nakaa naye Mbagala, na siku inayofuata ile nyimbo ikapigwa redioni.
sana. Kwa hiyo Sugu, kweli kweli uliwapiga dongo kina Kwanza Unit, sio?
Yeah.
Katika hiyo track.
Sio kweli bwana. Unajua mziki ndo raha, mziki ndo
Yaani
Fanani anasema bwana kabisa.
hivyo. Raha mziki ndo hivyo, huwa ina tafsiri nyingi.
Zu, nisikilize. Nisikilize Zu.
Fanani kama alivyosema, watu wengi watatafsiri kwa sababu Kwanza Unit, kwa hivi Kwanza Unit kwanza walikuwa watano, maana Kwanza Unit walikuwa wengi sana.
Nisikilize.
Mimi nachowalaumu Kwanza Unit, mimi Savara nafahamu kitu kimoja.
Kwa sababu walikuwa wengi sana. Mimi sometimes mpaka memba wengine nilikuwa siwakumbuki yani.
Sana.
Kwanza Unit walikuwa wengi, Kwanza Unit na Kwanza Unit Foundation, wana Kwanza Unit
Kwanza Unit ni kundi ambalo lilikuwa na wasanii wengi sana.
Sana.
Affiliation, wanajeshi.
Lakini baadaye wakabaki hao watano.
Fanani ulikuwa unasemaje?
Kweli.
Ngoja Fanani amalize.
Zavara, mbona uongei Zavara? Unasikia hizi
Nasema
Kabla tujaenda kwa
story zote
hivyo ni nini?
Zavara,
kama umekaa kimya.
Ni tafsiri ya watu.
tuna maswali hapo kwa Zavara. Fanani unasemaje?
Nasema hivi, hiyo ilikuwa ni tafsiri ya watu.
Si tunaenda hatua kwa hatua.
Ni tafsiri ya watu kutokana na ule msongamano uliokuwepo, kwa sababu kumbuke hapo yatafanyika mashindano ambayo huyu mtu ambaye alikuwa ni mshindi wa tatu ambaye alikuwa na claim angekuwa mbingwa, na huyu mshindi wa pili ambaye ana claim kwamba angekuwa bingwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huyu mshindi wa kwanza ndo tunasema amebebwa, sawa. Na tulivyokwenda kurekodi, huyu mtu ambaye ni mshindi wa tatu akataja kwamba atawapa kibano watu watano. Wakati huo Kwanza Unit walikuwa wengi, lakini walikuwa wanawakilisha walikuwa ni watu watano. Kwa hiyo watu wakatafsiri kwamba hili ni dongo ambalo Sugu amelibeba kuwapigia Kwanza Unit, kitu ambacho Sugu anasema sio kweli, ni nyimbo tu na maneno.
Ndio.
Unajua kwenye muziki wa rap mtu anaweza akaandika mistari haja kutarget wewe, lakini kama wewe utaona imekunasa basi hiyo goma imekutega.
Inaitwa jiwe gizani.
Lakini kwa Sugu
Jiwe gizani.
Jiwe gizani, umeelewa?
mimi na hakika alikuwa anawapiga. Yaani kwa Sugu mkatalii, lazima alikuwa anawapiga.
Lakini hakuwa anawalenga Kwanza Unit.
Zavara sema.
Huo mstari unafanana na Rakim alikuwa ana uhasama wa chini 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 na Big Daddy Kane. Kwa hiyo kuna siku waligumiana studio. Sasa katika nyimbo yake ya Follow the Leader kama sikosei, anataja 7 MCs na huo mstari wa 7 MCs ameurudia hata kwenye nyimbo nyingine, kwa sababu alikuwa kama anacheza na hesabu. Sasa namuelewa Sugu alichosema, kwa sababu kuna kuwaga na mistari ambayo unaiacha tu alafu watu wenyewe kimpango wao.
Hapo hapo kwako Zavara, kuna kitu ambacho
Watatoa majibu.
kwenye lile gumzo lililopita, mlitajwa Kwanza Unit kwamba mlihamasishwa kuimba katika kampeni za uchaguzi, kitu ambacho mimi sikukumbuka. Nikasema kumbe swala la wasanii kushiriki kwenye kampeni za uchaguzi sio jambo jipya, umeelewa? Kwa hiyo hebu tukumbushe kidogo ilikuwaje nyie mkahusishwa kwenye kampeni, na ndio kwanza Bongo Flava sio kwamba imekubalika kihivyo.
Shukran. Sasa ilikuwa hivi, ilielezewa kidogo lakini imekosewa kidogo katika ile gumzo ile na kina Boni na Taji, ni kwamba Boni amesema Dweza ndio ametoa mchongo wa kusababisha Kwanza ikutane. Kumbe ilikuwa ni kinyume, ni kwamba tayari watu walishajua kwamba kuna hitajika vikundi vya vijana vikijumuika, serikali kwa ina uwezo wa kuwawezesha kama ni taasisi au wajasiriamali au wanafanya jambo. Sasa kwa sababu Dweza na baadhi ya watu kwenye kundi, kabla hawajawa kundi tayari walikuwa karibu. Dweza alikuwa anakaa kipindi ile Masaki, lakini mimi nafahamiana vizuri na Njaidi, na Njaidi alikuwa hachezi mbali na kina Adili na marehemu Mungu amlaze pema na Diro. Sasa wakati wazo la kutengeneza Kwanza Unit linakuja, lilihamasishwa na uwezekano wa kuunda kundi la pamoja ambalo litapata uwezeshaji. Kwa hiyo mimi nilimfuata Adili nikiwa na wazo hilo kichwani kwamba yeye Adili anafahamiana na Dweza, na Dweza kwa sababu sio mchanaji, kwa hiyo tumuongea naye tu pembeni. Kwa hiyo nimfuata Adili, bwana, mpango uko hivi, kuna uwezekano wa uwezeshaji, uwezesho, na tunaweza kuwa kama kundi rasmi, lakini sio kwa ajili ya kampeni, ni uwezeshaji tu wa serikali, kwa sababu chama kilikuwa wakati ule ndio chama pekee, chama tawala, kwamba wao ndio wanapata hizi ruzuku kuwapa vijana ajira hakuna. Kwa hiyo kama mna ajira za kibunifu mkijumuika, kilimo, sanaa na nini. Kwa hiyo iliandaliwa katika muundo huo, na kweli tulivyokubaliana, tulivyoanza kundi, tulidhaminiwa, tulikwenda Zanzibar. Hiyo ni si tulijumuika 90, 91 ndo tulifanya uzinduzi rasmi, 92 tukaenda Zanzibar kufanya show. Hakuna hata rap kule wakati huo, tunaenda Unguja, na hiyo safari kwa na misukosuko mingi tu. Tulikamatwa bandarini kwa sababu watu walikuwa ile mabagi nini, wengine wako shimo walikuwa na msuba na nini, Afrika mwezi wa Ramadhani. Umeona?
Oh.
Na mimi nilikuwa ndani na Adili.
Ah.
Tulipofika tu pale kwa sababu tulikuwa tunawajibu watu kizungu ndani ya nani, wakati wanatu ndani ya boti mle, kwa sababu wakasema mtaona nyinyi mnajifanya wajanja. Tulifika lakini naam, ilikuwa hiyo nani, uwezeshaji ulihamasisha sisi kujumuika, na kweli proposal yetu, na tulikuwa mzee Kolimba ambaye ndo marehemu alikuwa katibu, ndio babake Dweza. Kwa hiyo tulikwenda tukamuomba baadaye, baada ya kuanzisha kundi, awe kama mzee wa kundi letu, naye kwa sababu anamjua kila mtu, kina Balbo nani nani, ikawa tuna baraka zake.
Kwenye kundi lenu, kama sijakosea, Kwanza Unit, mlikuwa na jamaa fulani mweupe hivi, alikuwa yeye akirap tongue twister fulani hivi. Ushamkumbuka? Ushajua?
Fresh G.
Yuko wapi?
Fresh G ambaye Sugu nadhani anamfahamu vizuri.
Sijui huyo.
Ala.
Yupo.
Mrefu na mfupi huyo.
Sasa Fresh G, kwa mfano watu wanavyoongea kuhusu rap
Sio mrefu, mfupi.
Nasikia ameoa juzi juzi kwanza.
Kiswahili, kaoa juzi kati, kuhusu uchanaji wa Kiswahili na ile kufanya
Ala.
Kaoa juzi juzi mwamba.
kuigiza na kurudufu nyimbo, Fresh G alifanya nyimbo moja, alikuwa anaichanaga yeye nadhani alikuwa kama wa pili kama sio watatu. Kumbukumbu yangu inavyonijia ni kwamba mtu wa mwanzo kufanya hizo za kukarabati alikuwa anaitwa MC Eddie, ambaye alikuwa ni Villain Gangster. Alikuwa ana nyimbo moja ya Raga Mafia alikuwa anaifanya kwa Kiswahili. MC Eddie kazika kiungwana. Wakati huo nani ambaye alitajwa mazungumzo lililopita alikuwa anaitwa Fresh XC, ambaye alitutangulia kwenye hizi ma graduation, ma picnic na nini, alikuwa anafanya fanya sana.
Ya wakati. Yeah.
Sasa Eddie akawa yupo kwenye utundu huo wa kubadilisha nyimbo, anazifanya zile za raga, za Chaka Demus na nini, anafanya kwa Kiswahili. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na watu ambao japo hawakurekodi, lakini kwenye show zao za binafsi kama Kulmosi, Samia X, jamaa mwingine alikuwa Mnyasa Malawi, walikuwa na kundi lao kule IST. Hiyo ndio mara ya kwanza mimi nasikia watu wanachana na kuandika kwa Kiswahili. Kulikuwa na shughuli zao zinaitwa Usiku wa Kitanzania kule IST. Sasa nikakuta wamevaa manguo ya kienyeji, afu nikawa nasikiliza, jamaa wanachana kwa Kiswahili. Mara ya pili nikaja kukutana nao, kuna show zilikuwa zinaandaliwa na Clouds kabla hawajafanya mambo ya studio na nini. Akawepo jamaa mwingine anaitwa Mohamed Diop, yupo Mosi na yule jamaa Mnyasa na X. Katika zile rehearsal wakanichania kwa pembeni nyimbo zao, mashairi kibao ya Kiswahili. Baadaye nikaja kusikia James Wamba ambaye hakuwa msanii mkubwa baadaye, lakini ni mtu ambaye anachana sana kikoloni, pengine kuliko sisi wote wakati huo, kwa sababu yeye Mnyamwezi lakini kakulia Bongo. Kwa hiyo historia ya uchanaji wa Kiswahili kidogo ilikuwa Fresh G.
Kwa hiyo
Kabla hata zile OPP hazijafanyika alikuwa na nyimbo za Tribe Called Quest na nyimbo kibao anazigeuza, anazifanya pembeni tu. Sugu hiyo anajua.
Rush Move ya nani ya Push Sneakers.
Ile tongue twister, Fu-Schnickens, kila kitu. Ile tongue twister ulomtaja ni huyo Fresh G.
Fresh G. Okay, kwa hiyo Sugu, nikikuuliza maproducer wa mwanzo ambao nadhani walichangia sana kukuza Bongo Flava, utawataja nani?
Of course huwezi kuacha kuwataja wale ambao tulihangaika nao studio, japokuwa tulikuwa tunawapigia beat kwa mdomo kama Marlon Linje na yule wa nani wa Soundcrafter, nani brother nani?
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Yeah.
Jackson.
Enrico zaidi. Jason, unajua Jason alikuwa anafanya, lakini Enrico ndo alikuwa zaidi.
Enrico, ya nini Enrico?
Oh yeah.
Enrico huwezi kuwasahau.
But ni Enrico. But okay, but sisi tulivyoenda alitufanyia Jason mwenyewe.
Lakini walio
Hata sisi Hard Blasterz tulifanya na Jackson Figueredo.
Yeah.
Hata sisi tulifanya na Jackson.
Yeah.
Na Enrico alikuja kutake cover kwa sababu yes.
Jason, kwa hiyo huwezi kuwasahau wao, ingawa sasa waliokuja kucement,
Ah?
ingawa sasa waliokuja kucement kabisa sasa ndo kama hivyo kina Bon Love, lakini hususan hata ile ushindani wa Master J na P-Funk ulisaidia sana, ile kushindana kwao kulisaidia sana kunyanyua.
Muziki. Kweli.
Kunyanyua Bongo Flava.
Na huwezi kuzungumzia mafanikio yoyote ya uzalishaji, production ya mziki wa Tanzania bila kuwataja Master J na P-Funk Majani.
Yeah.
Ndio.
Yeah, ni kweli kabisa. Stiggo, track yenu ya kwanza ilipopigwa mara ya kwanza redioni, unakumbuka ilikuwa track gani na mlijisikia vipi?
Yeah, ilikuwa nafikiri ilikuwa World is Born, na kipindi hicho tena tulienda kufanya interview, umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ambayo tulifanya interview na ndio siku hiyo hizo track zikapigwa, umeona? Nakumbuka siku hiyo tulienda studio, tulienda pale Radio 1, tulikuwa mimi, umeona, Saigon na Jason mwenyewe alikuwepo, umeona? Imagine yani hata kwa sababu jamaa yani tulikuwa albamu yake ya kwanza ameitengeneza, alikuwa muda wote yeye anatengeneza bendi bendi nini, umeona? Sasa yani ilikuwa kitu chake something new, umeona? Kwa hiyo alikuja na sisi pamoja, tukaenda naye redioni yeye na hata Master T kipindi kile. Unajua Master T katika group letu yani ni mmoja ya mtu ambaye ametunani sana, umeona?
Yani alikuwa anatu encourage sana. Yani alikuwa kwa mfano kama tukiwa tuko busy busy na mambo mengine, Master T atasema jamani mfanyeni hivi, fanya hivi, anatupeleka huku, umeona. Kwa hiyo ilikuwa kidogo easy, umeona, hata kwenye mambo ya videos na kila kitu, umeona, mpaka tukaja kukutana na Bongo.
Alikuwa kama meneja wenu hivi sasa.
Ha?
Ndio. Taji alikuwa mtu kama meneja wenu hivi, kama
Yeah, yani ilikuwa kama manager, yani umeona. Kwa hiyo ukisema ukija hivyo ndio alitunganisha mpaka na kina Amina Mongi nani, ndio mpaka ikatokea tukafanya zile videos na kila kitu, umeona. Lakini tulijisikia vizuri sana kwa sababu kwa ukifikiria kipindi kile wanafunzi bado, umeona, alafu ndio kwanza wadogo wadogo ndio kwanza tunaanza, alafu tulivyokuja kitofauti tofauti, alafu na kipindi kile ndio kipindi kile nyie nafikiri kina Zoom nakumbuka ndio mmeanza anza yale ma concert ya shule shule yale, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa easy kutoka kule, umeona.
Yeah.
Tumefanya hivyo alafu ndio tukaanza kuingia kwenye ma concert ya shule moja kwa moja. Nafikiri labda hiyo nao ilisaidia kufanya jina Diplomats liwe kubwa kwa haraka zaidi.
So mlikuwa mkija sana Sugu sana nyie The Unit
Ah,
Sana
kina Hard
yeah, sana.
hivi hakuna salio nalo kudai wewe promoter. Zu.
Oh, yani nadhani mimi nakudai wewe, unajua?
Oh, Zu, lakini na wewe inabidi Zu inabidi na wewe uwe na credit yako kidogo.
Yaani mshukuru sana, sisi tuliwarusheni sana nyie. Alafu mkisema historia zenu na uchuna. Nilishamsema Sugu ameandika kitabu alafu ameshindwa kutaja kina nani walim
Yeah, yani Zu na wewe upo kidogo mwe. Umeona, lazima uwepo kwenye ile nani hizo.
Zu yupo, Zu yupo.
Yeah, yupo.
Show zake zinaitika sana Valon.
Zile concert tulifanya nyingi sana. Yeah.
sana Starlight tulikuwa sana, yani ilikuwa nakumbuka kuna moja, kuna wakati fulani nadhani Starlight walikuja GWM, wakati ule siwafahamu. Alafu walikuja na mtoto mdogo hivi wakasema na rap, mimi nikaambia hakuna kitu. Yani unajua kwa sababu tulikuwa hatujazoea. Kwa hiyo nadhani baadaye sijui tuliwakubalia kwa sababu walikuwa tukaingiza, lakini tulitia shaka kwamba mtoto kweli anachana huyu. Anyway, karibu muda unatutupa mkono kwako Fanani. Manager, imetajwa manager na mimi nilikuwa nimetaka kuuliza hilo swali la manager. Enzi zile mlikuwa wasanii mna manager au wenyewe tu mnahangaika kivyenu vyenu? Fanani, unanipata?
Yeah, Fanani kashapotea tena.
Yupo namuona lakini
Kipindi kile kwa kweli si hatukuwa na meneja, na ndio maana umemsikia Sugu akisema hapo, yo nakupata. Halo, nakupata. Kama sisi hatukuwa na mameneja kabisa. Umeneja ulikuwa unabidi hela zetu zitoke mfukoni wenyewe. Kama sisi Big Wile ndo alikuwa anatoa sana hela yake mfukoni, kwa sababu tumelianzisha lile kundi, yeye akawa anafanya kazi kwa babake, japo anasoma ofisini kwa babake kwenye clearing and forwarding. Alafu pia tukawa tunaiba bitu ya baba yake tunaitumia, anatoa hela zake za mfukoni, hatukuwa na meneja. Ndio maana pia tuliona kwamba Diplomats walikuwa na bahati sana kuwa na kaka kama Taji ambaye alikuwa na act kama manager kwao, na ndio maana akapata nafasi hata kurekodi video. Kipindi kile sisi hata video ilikuwa ngumu kufanya, tulifanya video moja tu ile na mawingu ya mambo ya mjini ile, na video yenyewe kama moto tu unawaka, video fulani, yani sio kama walofanya wao. Hawa jamaa Mungu aliwajalia sana, walipata bahati moja kubwa sana, walitengeneza nyimbo 4 na video juu.
Yeah, hiyo ni kweli. Hiyo hata mimi nakubaliana na wewe.
I say babu kubwa ilikuwa babu.
Bab kubwa. Kwa kumalizia Zavara, mabifu bifu mbali na hayo ambayo tumezungumza Sugu japo ameruka alikuwa hajakupigia ni bifu, lakini hip hop bila bifu haiendi, si ndio? Unakumbuka bifu lolote?
sana. Mi labda naweza nikazungumza ambalo kubwa huwa halizungumzwi na limetengeneza mpaka mfumo ukawa hivi, ni kwamba kulikuwa na tofauti kabisa ya watu wa Uswahilini na watu wa Ushuani. Kwa hiyo mi binafsi ilikuwa moja ya sababu iliyofanya nianze kusikilizwa na kuonekana, nilikuwa nabeba bendera ya kitaa. Na kundi kama Riders Posse ambao kina Nigga One, K Single na kina D-Road na wenzao, wao wanatokea maeneo njema njema. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo kila siku ilikuwa nikipata fursa ya kushika mic kwenye ile beach party zile za Coco Beach na nini, inajulikana kabisa nikiinuka, nikiinua, na kama wakinipa, kama hawajazima mic, ilikuwa uhasama mpaka watu wanaenda kuzima kwenye nani, kwenye vyombo kwa. Bwana watoto wa Uswahilini kwa sababu sisi kwa tukiingia kuna mtiti mkubwa nyuma, na ile ndo nani kama fungulia mbwa Coco Beach, au lipii chochote, kuna watu wanakuja kwa mguu, wengine kenta nini. Sasa beef ilikuwa ni kwamba watoto wa Ushuani Ilikuwa sisi tunawashambulia kwamba nyinyi kula kula kulala, afu hii sio fani yenu, hii fani yetu sisi wa kitaani.
Wafuasi hao.
Kwa hiyo ikawa ilitengeneza hiyo mikongamano kati yangu na kundi langu VG na Riders Posse, lakini baadaye ikaja ikaisha, ila ilitokea mmoja ambayo labda watu hapa wataikumbuka, wakati Saleh Jabir alivyopewa ushindi, nadhani ni ghorofa ya 7, moja ya zile Europe Bonanza, pia ilichangia sana kubadilisha sura ya hip hop, kwa sababu Saleh Jabir japo watu wanamzungumzia na kufanya hizi OPP na nini, wakati sisi tunaanza Saleh Jabir alikuwa dancer, alikuwa wanavaa majinzi yao fulani hivi chora chora nini, ana kundi lake Mayange wa Kariakoo. Sisi tunafanya show za kuchana, lakini wao wakiingia kule Lang'ata wana dance. Sasa alivyokuja kushiriki ile Europe Bonanza, alafu akapewa ushindi, watu wakasema watu wamechana hapo, wana uwezo ya utungaji, wamefanya mazoezi, itakuwaje apewe huyu bwana?
Unaona?
Watu ikawa vurugu.
Yeah.
Kwa hiyo ilileta kidogo mtikisiko mkubwa, naikumbuka vizuri.
Mahato hamkubali.
Watu walikuwa hawataki kukubali kwa nini dancer anapewa nani ubingwa, unaona?
Alafu pia ya Sugu ile ya ushindi, Sugu kweli alilalamikia Kwanza Unit, alilalamikia siasa, lakini mimi kama mimi na yeye tulikaa pembeni tukazungumza. Kama unakumbuka Sugu, tulitoka pale nje tukaenda sehemu ikabidi tuzungumze pale, akaja na yule jamaa wa Diane Mob nini, kwa sababu bwana sio kesi, ikaisha pale na Kwa hiyo alikuwa yeye na hasira zake na watu wengine, lakini kama mtu na mtu alikuwa anajua kama yule pale Kachawa Temeke, yule wa Chang'ombe nini, ikawa full heshima miaka yote
Nakumbuka.
Na kaisha. Basi ndo tunamalizia Sugu.
Ilikuwa katika kwanza nilikuwa na respect sana na Ramson pamoja na Y mtoto wa Mwananyamala, sio Waite.
Yeah. Alafu katika kitu kingine nafikiri hizo bifu baadaye, baada ya miaka ilivyoenda mambo yalibadilika, maana tukaanza kuwa kama tuka unite fulani, umeona?
kweli
Ikaanza kuwa yani huyu anatengeneza nyimbo na huyu, umeona, ndo mpaka baadaye Sugu akaja kuwa na kina Balozi Dola, Saigon. Tukisema kweli Sugu amekuwa kwenye magrupu yote, yani unajua yeye yale ya mwanzo mwanzo, yani. Sijui kwa
sana.
Yeah.
kwanza, lakini haya magrupu mengine haya Sugu alikuwa everywhere.
Kwanza japo hazungumzi, alikuwa kwanza kwa maana ya ukaribu wake wa Fresh G na Easy, walikuwa karibu
Yeah.
Yeah.
sana na Easy. Kwa hiyo huo ukaribu wake na kwanza ulikuwa namna hiyo, pengine kuliko hata mimi. Alafu kingine nilikuwa nataka nikiongea ambacho kilionekana kama upinzani.
Haya. Dakika zimeisha, dakika zimeisha Zavara.
Haya, walijaribu kushindanisha Kwanza Unit na Diplomats kwenye zile mkali wa nani kwenye radio, watu wakamind sana.
Sekunde 30.
Hiyo sikutaka kuiongelea kabisa.
Nani alishinda?
Watu wanasema utashindanisha vipi makundi tofauti mawili?
Nani alishinda Diplomats, eh?
Hiyo naikumbuka. Sijui ilishaje ile.
Of course Diplomat walishika.
Wanaweka tu watu wanapiga simu.
Diplomat
Diplomat ndio kundi la kwanza kukubalika na jamii ya wadada wa female fan.
Yes.
Yaani walikuwa ndio safi kabisa, ni unajua ile
Yes, ni kweli.
Nilijua tu Sugu atapiga dongo.
Sherehe nini?
wakipanda piga kwa hatari sana.
Lakini nakumbuka Sugu, hata wewe ulikuwa ukisimama, nakumbuka kabisa ukisimama kwenye stage unasimama peke yako, lakini watu wote wanaripuka, tunajiuliza he.
Msiniumizie.
Kwa hiyo sio Diplomats peke yake bwana.
Umeona?
Anachosema Diplomats kwa sababu akina dada, kwa sababu nyimbo zao, mahadhi ya party, sherehe. Sugu kilichokuwa anavuta watu ni ile ujumbe na ile Kiswahili,
Yes, nyimbo zenye hisia.
kwamba yeye alisimama moja kwa moja ile tu. Ana
Haya, unaona sasa tunaanza kunogewa. Shukran sana jamani, naona dakika zimeisha tu. Sugu, nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge, hopefully tutakuona tena mjengoni mwisho wa mwaka inshallah. Zavara kutoka Kwanza Unit.
Kama kawaida, katikati yetu kuna Mungu tu, hamna binadamu wa kutuzuia.
Umeona?
Zavara wa Kwanza Unit yuko Canada. Stiggo Diplowmatz, memba mmoja wapo yuko New York, na Fanani wa kundi la Hard Blasterz yuko jijini Dar es Salaam. Shukran sana Zoom na Zu.
Asante.
Thanks.